السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulamai rahimahumullah. Tukiwa leo tumeshaingia tena mwezi 20 Dhulqa'da, mfunguo pili mwaka 1443, sawa na tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2022. Tupo na kitabu Sala, na katika mambo yenye kubatilisha sala, yani mlango wa 4 unaoelezea masharti ya sala, nguzo zake na dalili ya hayo, na chini yake kuna mambo hayo ya yenye kubatilisha sala. Taban ni katika almas'alatu sabia, masala ya saba inayoeleza mubtilatuha, mambo yenye kubatilisha na kuiharibu sala. Tumeanza katika darsa iliyopita kuyaeleza na kuyafafanua mambo hayo kwa kadri Allah alivyotujalia. Na tuliona kwamba mambo yenye kubatilisha sala yapo mengi, ingawa katika kitabu chetu yametajwa 15, na taban kila madhhab imetaja kwa mujibu wa upande wake, sawa eh? Kila madhhab imetaja kwa upande wake, lakini mengi katika haya ni mambo ambayo wamekubaliana wanazuoni juu ya kubatilisha kwake swala. Tukaona la kwanza ni kwamba mambo yote yanayobatilisha tahara, yaani hadath. Ikitokezea hadath, basi sala imeshabatilika. Kwa hiyo maana yake mtu akitokwa na udhu, akipatwa na janaba, kwa wanawake akitokwa na damu ya hedhi au nifasi, basi tayari hapo inakuwa sala imeshabatilika kwa kuwa amepatwa na hadath. Pia tukaona kicheko, kicheko ni katika mambo yenye kubatilisha sala, adhahiku bisauti, kucheka kwa sauti. Vile vile alkalamu amdan lighairi maslahati sala, yani mazungumzo kwa maksudi pasina maslahi ya sala. Lakini pia tukaona kupita kwa mwanamke mbele ya mwanamume wakati anasali, au kupita punda au kupita mbwa mweusi. Tukaona kwamba hapa kuna ikhtilafu miongoni mwa wanawazuoni, na tukaona kwamba madhhabu yenye nguvu ni madhhabu inayosema kwamba kupita kwao hakubatilishi sala, bali ni jambo makruh ambalo linapelekea kupungua malipo ya sala ile. Vile vile tukaona katika mambo yenye kubatilisha sala ni kashfu al-aurati amdan, ni kufunuka kwa utupu kwa maksudi. Kashfu al-aurati amdan, kufunuka kwa utupu kwa maksudi. Vile vile tukaona istidbaru al-qibla, kukipa mgongo qibla. Sawa, eh? Kukipa mgongo qibla ni katika mambo yenye kubatilisha sala.
Vile vile ittisalu najasati bilmusalli, ile kuambatana najis na mwenye kusali wakati anajua hasa nayo najisi hii na atapokuwa ameikumbuka, isiwe kwamba kaisahau au hajui kama anayo. Sala za watu kama hao itakuwa ni sahihi, kwa sababu mtu hajui, na Allah azza wa jalla hamchukulii na hamwadhibu mtu kwa kuto kujua. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usitupatilize wala usituadhibu ikiwa tutakosea, ikiwa tutasahau au tutakosea. Vile vile katika mambo yenye kubatilisha sala ni tarku ruknin min arkaniha au shartin min shurutiha amdan biduni udhrin, yani kuacha nguzo miongoni mwa nguzo za sala au sharti miongoni mwa masharti yake kwa maksudi, bila ya udhuru wala sababu yoyote ya msingi. Tayib, nafikiri tuliishia hapo, ndiyo mashekhe, katika darasa iliyopita. Kwa hiyo leo biidhnillahi azza wa jalla tunaondokea katika jambo la tisa katika mambo yenye kubatilisha na kuiharibu sala. Tunaona jambo la tisa ni al-amalu al-kathir min ghairi jinsiha li ghairi daruratin, yani matendo mengi. Al-amalu al-kathir, yani matendo mengi, min ghairi jinsiha, ambayo hayamo katika yale matendo ya sala. Sawa, eh? Matendo mengi ambayo hayamo katika yale matendo ya sala, li ghairi daruratin, bila ya kuwepo dharura yoyote. Kal akli washurbi amdan, kama vile kula na kunywa kwa maksudi ndani ya sala. Jambo hili ni katika mambo yenye kubatilisha sala. Taban, ukila utachakua, utameza, sawa, ndio matendo hayo. Ili kuchakua ni kitendo, kila mchakuo mmoja ni kitendo. Kwa maana hiyo, hata kutafuna ubani ni mambo yenye kubatilisha sala, kwa sababu ni matendo hayo, matendo mengi tayari hapo. Au kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mwendo ambao ni wa muda au matendo mengi, sawa, eh? Ni katika mambo yenye kubatilisha sala. Taban, ikitokezea dharura, mathalan imebidi pale unaposali usogee kidogo, labda ulichelewa ukawa unasali njiani na watu wanapita au wanataka kupita na kusubiri wewe. Kwa hiyo pale utatafuta sehemu usogee mbele au urudi nyuma, ili usiwazuie wale watu au usiwasababishie kwamba wakupitie mbele yako wakaikata sala yako. Kwa hiyo pale kuna haja hiyo, kuna haja ya kwamba usogee. Kwa hiyo utapiga hatua kadhaa, lakini isiwe mfululizo, zisiwe tatu mfululizo kama wanavyosema hayo wanazuoni. Maana wanazuoni katika kuweka hii hadi ya alkathra, kiwango cha huu wingi, kiwango cha huu wingi wamehtilafiana. Wapo ndio hivyo waliosema kwamba ni vitendo vitatu mfululizo, lakini wapo waliosema, waliorejesha katika urfu, kwa maana kimazoea na kikawaida na kidesturi, yale ambayo yale matendo yanayoitwa mengi yatakuwa mengi, yale yanayoitwa machache yatakuwa ni machache. Kwa mfano kupiga hatua tatu, je, ni wingi huo au si nyingi hizo? Kwa hiyo tutarudi katika urfu. Wengine wameturejesha kwenye lugha. Lugha wingi unaanzia ngapi? Unaanzia tatu katika lugha ya Kiarabu. Katika Kiswahili, Kizungu na baadhi ya lugha nyingine wingi unaanza mbili, lakini katika lugha ya Kiarabu wingi unaanza tatu.
Aqallu aljam'i thalatha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrakibu shaytanu warrakibani shaytanani wa thalathatun rakbun, yani msafiri mmoja ni sheitani mmoja, wasafiri wawili ni mashaitani wawili, lakini wasafiri watatu huo ndio msafara. Wasafiri watatu huo ndio msafara, kuonesha kwamba wingi siku zote ambao unakuwa hauchezewi na sheitani unaanzia tatu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hatua hizi zikiwa tatu ishakuwa nyingi tayari. Kwa hiyo angalau unapiga hatua moja kidogo, unaendelea na matendo yale ya swala, alafu unapiga nyingine, au unapiga mbili zile, alafu unatulia, unapiga na nyingine moja. Tumeelewana vizuri eh? Au kujikuna kuna mara kwa mara, yote ni matendo mengi haya. Au kugeuka geuka, ikawa mtu hajulikani yumo ndani ya sala au yuko nje ya sala, yani hujui, unapita hivi mtu anakutizama, nakwenda hivi na najiuliza huyu mtu anaswali au kasimama tu, kutokana na yale macho yake hayatulii. Na hapo tena hiyo khushui isitarajiwe, maana khushui inakuja kwa ile nafsi yako kuwa inazingatia yale yaliyomo ndani ya sala, na macho ndiyo ambayo yatakayokufanya uweze kuzingatia ikiwa utatizama mahala sujud, ile sehemu ya kusujudia. Sasa ikiwa ile huitizami, unatizama wapitao na warejeao, hapo itakuwa mtihani kidogo tayari hapo. Kwa hiyo al-amalu al-kathir min ghairi jinsiha, matendo mengi ambayo hayamo katika ile jinsi ya matendo ya swala, mfano sijida, rukuu na kadhalika, si katika matendo hayo, ikawa ni matendo mengineyo lighairi dharura, tena bila ya dharura. Kwa hiyo maana kama kuna dharura inaruhusiwa kufanya matendo mengi, sawa. Kama kuna dharura inaruhusiwa kufanya matendo mengi, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akimbeba Umama mtoto wa Bibi Zainab, mjukuu wake, yani alikuwa akimbeba ndani ya swala, anapo rukuu au kusujudu anamweka, lakini anaponyanyuka anamchukua na kumbeba. Kwa hiyo yale ni matendo ambayo wakati mwingine mtu anahitajika, mtoto hana wa kumwachia na analia mathalan. Kwa hiyo unaweza ukawa unambeba ndani ya swala, hakuna tatizo. Au alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaonesha masahaba namna anavyoswali, alikuwa akiswali juu ya membari yake, si ndio? Anapofikia muda wa kusujudu anateremka kinyume nyume, anasujudu, halafu shamaliza anapanda, ili kila mmoja katika masahaba amuone namna anavyoswali. Sallu kama raaitumuni usalli, sawa eh? Kwa hiyo manake baadhi ya matendo yanaruhusiwa. Kwa mfano, labda upo mtu anagonga na mlango uko karibu, unaweza ukasogea kidogo ukafungua, alafu ukaendelea na swala yako. Yote yanawezekana. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo matendo ambayo hayana dharura basi tusiyafanye, lakini yale ambayo yatakuwa na dharura tuyafanye kwa kadri ya ile dharura, tusipitilize mpaka, tuyafanye kwa kiwango. Wakati mwingine kama unatokezea mdudu hatari na wewe umo ndani ya sala, vipi sasa? Unatakiwa umshughulikie kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uqtulu al-aswadaini fi salat, viueni vyeusi viwili katika sala, alhayatu wal-aqrab, nyoka na nge. Taban hapa ime kharaja makhraja almithal, kama wanavyosema wanazuoni kwamba Hapa imekuja ni kama mfano tu wa hivi vidudu hatari, haimaanishi kwamba ndo wadudu hawa tu, bali wadudu wote hatari hatari ukiwaona ndani ya sala muue, hata kama umo ndani ya sala, lisije likakutoka tu lile neno wakati unapiga pale hapo sasa likikutoka neno kwa makusudi, basi itabidi uje uisali tena. Lakini ikiwa hivyo kimya kimya, hata kama unapiga mapigo mangapi mpaka unahakikisha ile nyama hatari yake imeshaondoka, basi pale sala yako ni sahihi, na kwa sababu yale matendo yalikuwa yana nini, yana dharura tayari hapo. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya mifano, lakini mifano ipo mingi zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kufahamu huo msingi. Kwa hiyo mifano itakuwa inakuja kadri unavyozidi kulizingatia suala hili. Kwa hiyo akatoa mifano kal akli washurbi amdan, kama kula na kunywa kwa makusudi. Katika mambo yenye kubatilisha sala ni alistinadu lighairi udhrin, yani kuegemea bila ya udhuru wowote, ni katika mambo yenye kubatilisha sala. Alistinadu lighairi udhrin, kuegemea bila ya udhuru, yaani ikawa mtu ameegemea ima ukuta au ameegemea fimbo, umeelewana vizuri? Ikawa hajasimama yeye mwenyewe kwa kujitegemea. Wanasema wanazuoni kwamba jambo hilo linabatilisha sala. Anasema lianna alqiyama shartun lisihhatiha, kwa sababu kusimama katika sala ni sharti katika masharti ya kusihi kwake. Lianna alqiyama, kwa sababu kusimama kwa ajili ya sala ni shartun min shuruti sihhatiha au shartun li sihhatiha, ni sharti ya kusihi kwake. Tupo pamoja? Tayib. Sasa suala hili lina ufafanuzi, lina ufafanuzi. Wanazuoni rahimahumullah wanasema alistinadu fi salati almafrudhati lahu halatan, kuegemea katika sala ya fardhi kuna hali mbili. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an yakuna almusalli qad istanada ila shay, ni ile kuwa mwenye kusali ameegemea kitu hivi, bihaithu yasqutu law zala almustanadu alayhi, kwa namna ya kwamba anaweza akaanguka yule anayeegemea kwa kuondoka kile kinachoegemewa. Sawa? Yaani huyu kaegemea ukuta, lau kama ule ukuta utaondoshwa, basi yeye ataanguka. Au kaegemea fimbo, lau kama fimbo ile itaondoshwa, basi yeye anadondoka, hana uwezo wa kusimama mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo fahadha, basi jambo hilo yubtilu sala, linabatilisha sala. Fahadha yubtilu sala, kwa hiyo jambo hili linabatilisha sala inda almalikiyati walhanabilati walhanafiyya, katika madhhabu hizi Malikia, Hanabila, Mahanafi. Sawa? Wa ala qawlin inda Shafi'iyya, na kwa kauli fulani kauli moja katika madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i. Kuna kauli katika madhhab kuna qaulun qadimun wa qaulun jadid. Sawa? Kwa hiyo katika kauli hii ni kwamba kauli ya Mashafii, moja katika kauli zao ni kwamba swala inabatilika kwa uegemeaji kama huu, kwa maana wewe huna uwezo wa kusimama, lakini unategemea vitu ili kusimama.
Sawa eh? Basi hapo sala itakuwa haipo, kwa sababu kusimama ni nguzo ya sala. Tumeelewana vizuri eh? Na sisi hatukulazimishwa kujikalifisha zaidi ya uwezo wetu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqu llaha mastata'tum, mcheni Allah mnavyoweza. Sasa ile kujikalifisha na kujilazimisha kwamba lazima usimame ilhali kwamba huwezi kusimama, basi jambo hilo linabatilisha swala. Tumeelewana vizuri eh? Au huyu yeye anao uwezo, lakini tu akaamua kwa ule uvivu kujitupa kabisa kwenye ukuta hivi, sawa, kajitupa kabisa kwa namna ya kwamba kama utaondoshwa yule anakwenda chini, basi hana swala huyo. Tumefahamu hayo eh? Kwa hiyo maana yake haitakiwi mtu akisali ajiegemeze na pahala, anatakiwa asimame yeye mwenyewe. Kama huwezi, umeruhusiwa kukaa, umeruhusiwa kulala kwa kadri ya hali itakavyokuwa. Tayib, anasema liannahu la yusamma qa'iman, kwa sababu mtu kama huyu haitwi kwamba amesimama. Watasihu salatu ala alqawli arrajihi inda ash-Shafi'iyya, na Mashafi wana kauli nyingine ambayo ndiyo yenye nguvu zaidi, wanasema kwamba swala yake mtu huyo itasihi. Sawa, swala yake mtu huyo itasihi, lakini jumhur ahli alilmi wamekwenda kwamba swala yake mtu huyo haisihi. Alhalatu thaniya, hali ya pili ya kuegemea, an yakuna listinadu khafifan, ni ile kuwa kuegemea ni kwepesi sana, ile kuegemea kwake ni kwepesi, kwa maana hakujiegemeza sana. Bihaithu la yasqutu almusalli idha uzila mastanada alayhi, kwa namna ya kwamba yule anayesali hawezi kuanguka kwa kuondoshwa kile anachokiegemea. Yaani ile kajiegemeza tu, lakini sio kwamba kategemea 100% pale, hapana. Kwa hiyo akasema fahadha makruhun inda aljumhur. Kwa hiyo kitendo hichi ni kitendo ambacho ni makruhu kwa wanawazuoni wengi, jumhur ahli alilm. Wassalatu sahihatun, na sala ni sahihi. Tumeelewana vizuri? Wa min ahli alilmi, na miongoni mwa wenye ilmu katika wanazuoni wakubwa, man qala bijawazi listinadi mutlaqan, wapo waliosema kwamba inafaa kuegemea moja kwa moja. Sawa, wapo baadhi ya wanazuoni waliokwenda hivyo, lakini kauli ambazo zinategemewa ni hizi za kwamba haifai mtu kuegemea wakati wa swala. Lakini tusifanye wasiwasi kwamba tukawa hatuswali pembeni. Sawa, ukipata nafasi unasali pembeni, na ukibanwa wakati mwingine ikawa imebidi kuegemea ukuta, basi usiuegemee kiasi ya kwamba ukiondoshwa unaanguka. La, uegemee kwa kiasi ya kwamba ili kupata support tayari hapo. Naam, imekuja katika Almawsu'atu Alfiqhiyya kama ambavyo tulivyotaja, wameyataja kama hayo na wakataja baadhi ya vitabu. Qala Alhalabi fi sharh almaniya yukrahu ittifaqan, yani ni makruhu kwa makubaliano hii suala la kuegemea bikauni alistinadi yuzilu mashaqqata alqiyam, kwa sababu kuegemea kunaondosha ule ushida au mashaka ya kusimama. Tayib, almuhimu kwamba tunatakiwa tusiegemee wakati wa kusali, tusali kwa uwezo wetu, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorembea mto Alivyorembea mito kwa yule ambaye aliyepangiwa mito ili asali kwa kukaa. Mgonjwa kapangiwa mito ili asali kwa kukaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kumkagua akarembea mito, akasema kwamba mtu asali kwa kadri ya uwezo wake. Ukiweza kusali kwa kusimama sali, ukiweza kusali kwa kukaa kaa, ukiweza kusali kwa kulala ikawa ndio uwezo wako, basi swali kwa kulala. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake kwa hali yake, kila mmoja akazingatiwa hali yake. Tayib, anasema al-Imam an-Nawawi, al-ittikau fi salati an-nafl jaizun ala al-'isiyyi wa nahwiha biittifaqi al-ulama. Kwa hiyo anasema tufahamu kwamba kuegemea katika sala ya sunna ni jambo linalofaa ikiwa ni kwa bakora, yani mtu akaegemea bakora au mfano wake, kwa makubaliano ya wana wazuoni wote takriban, kwamba kuegemea katika sala ya sunna sio kama kuegemea katika sala ya fardhi. Sala ya fardhi ni lazima, ni nguzo ile kusimama, lakini sala ya sunna imeruhusiwa hata kukaa kitako, hata kukaa kitako katika sala ya sunna unaweza, lakini utambue tu kwamba malipo yako ni nusu ya malipo ya aliyesimama. Sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu alqa'idi ala nisfi min salati alqa'imi, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwa maana sala ya aliyekaa ni nusu ya sala ya aliyesimama. Sawa eh? Naam. Kwa hiyo ukitaka thawabu kwa mingi, maana yake kusimama. Tayeb. Jambo linalofuata katika mambo yenye kubatilisha swala ni taamudu ziyadati ruknin fi'li, ni ile kukusudia kuzidisha kitendo au kuzidisha nguzo ya kivitendo. Sawa eh? Taamudu ziyadati ruknin fi'li ni kukusudia kuzidisha nguzo ya kivitendo, kaziadati fi rukui wassujud, kama kuzidisha katika rukuu na sijida. Tulikopita kule tuliona kwamba matendo mengi ambayo hayamo katika jinsi ya ile swala, yani si matendo ya swala, lakini hapa natubainishia wazi kwamba hata hayo matendo ya swala ikiwa ni nguzo hasa ya kivitendo, ukiiongeza ukiizidisha, basi inabatilisha swala. Kwa mfano, rukuu imewekwa katika kila rakaa mara ngapi? Mara moja. Kwa hiyo mtu huyu akienda rukuu mbili katika rakaa moja, basi huyu ameshabatilisha swala yake. Tumeelewana vizuri eh? Tayeb. Kwa hiyo au kwa mfano kila sijida ina, kila rakaa ina sijida mbili, ndiyo. Kwa hiyo yeye akazidisha zikawa tatu au nne au mfano wa hayo. Kwa hiyo mtu kama huyo sala yake itakuwa inabatilika ikiwa ameshafahamu na ameshajua kwamba kufanya vile kunabatilisha sala. Kama hajui basi yule anayejua amfahamishe, na kama hayupo basi Allah ndiye anayejua atamlipa vipi mja wake huyo. Kwa hiyo kaziada fi rukui wasujudi, kama ziada katika rukuu na sijida, liannahu yakhillu bihayatiha, kwa sababu inapunguza yale lile umbile lake ile swala. Liannahu yukhillu bihayatiha, kwa sababu hizo ziada zinapunguza ile hali halisi yake na yale maumbile ya sala. Kwa hiyo fatabtulu ijma'an, kwa hiyo itabatilika sala kwa makubaliano ya wanawazuoni wote. Tupo pamoja hapo eh? Kwa sababu tayari imeshazidishwa nguzo zile. Tupo pamoja eh? Ikizidishwa nguzo basi swala imebatilika, hususan ikiwa ni kwa makusudi. Lakini ikiwa kwa bahati mbaya na inatokezea hivyo, basi inatakiwa kwamba mwishoni tulete sujudu sahwi. Umeongeza kibahati mbaya, mwishoni unaleta sujud as-sahwi. Vile vile tunaona katika mambo yenye kubatilisha swala ni taamudu taqdimi baadhi al-arkani ala ba'd, ni ile kukusudia kutanguliza baadhi ya nguzo na kuziacha nyingine. Ile kukusudia kwamba anatanguliza baadhi ya nguzo nyingine anaziweka pembeni. Katika sala imepangiliwa, anza takbira, suratul Fatiha na sura nyingine, rukuu, i'tidali, sijida, kikao, kisimamo. Sawa, hizo ndo nguzo za dhahir. Kwa hiyo mtu akiwa ametanguliza kitu kabla ya kitu chingine kilivyopangwa, basi huyo anaharibu sala yake. Kwa mfano, ametanguliza huyu kusoma tashahud, akasema mie hii tashahud malize kabisa, alafu tena ndo nitaanza sura Al-Fatiha katika kisimamo. Jambo hilo ni jambo ambalo linabatilisha sala, kwa sababu sala ipo katika mpangilio, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi na swali, na nyinyi ndio mswali hivyo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiongeza zaidi ya hayo ambayo aliyotufundisha, labda iwe kwa bahati mbaya, baadaye analeta sujud as-sahwi. Kwa hiyo kutanguliza baadhi ya nguzo haitakiwi, inatakiwa kwamba inatakiwa kwamba swala iswaliwe kwa mpangilio wake kama kawaida, bila ya kuongezwa wala kupunguzwa. Tayib, taamudu salami qabla itmamiha. Afwan, anaendelea hapo, anasema lianna tartibaha ruknu, kwa sababu mpangilio wake ni nguzo. Ile at-tartib tulisema katika tulipotaja nguzo za sala, at-tartib mwishoni kule, at-tartib wal muwala, kupangilia, wal muwala, na kufanya papo kwa hapo, usiache nafasi kubwa kama hakuna dharura hiyo. Kwa hiyo tuna at-tartib, mpangilio kwamba tuzifanye hizi nguzo kama zilivyokuja, lakini kuna almuwalah, yani kufuatanisha, iwe papo kwa hapo, usikae sana. Kwa hiyo kama takadama, kama ilivyotangulia. Jambo la 13 lenye kubatilisha sala ni taamudu salami qabla itmamiha, ni ile kukusudia kutoa salam kabla ya kuikamilisha sala. Taamudu salami qabla itmamiha, kukusudia kutoa salamu kabla ya kuitimiza ile sala. Tayari hapo? Yani huyu yuko katika tashahud ya kwanza na sala ile ina tashahudi mbili. Kwa hiyo alipofikia pale akasema hebu acha nitoe salamu, asalamu alaykum, asalamu alaykum. Kwa hiyo ikiwa ni kwa makusudi, basi sala yake itakuwa imebatilika.
Tayari hapo eh? Tayib. Vile vile taamudu ihalati almaana fi alqiraa, yani kukusudia kuibadilisha maana katika kisomo ni katika mambo yenye kubatilisha sala, ni katika mambo hatari sana ya kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka Qur'ani na ina maana yake. Sasa ikiwa mtu anajaribu kubadilisha badilisha, basi inaweza ikawa shida. Kwa hiyo yani qiraati al-Fatiha, yani kisomo cha suratul Fatiha, liannaha ruknun, kwa sababu kisomo hichi ni nguzo. Liannaha ruknun, kwa sababu kisomo hichi ni nguzo. Tuko pamoja hapo? Tayib. Yaani hapa yanakusudiwa yale makosa ambayo baadhi ya watu wanayafanya, ima kwa kujua au kwa kutokujua. Katika kuisoma suratul Fatiha tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu ile ni nguzo ya sala. Ukikosea baadhi ya herufi ambazo zinapelekea kuharibu maana, manake huna sala wewe. Tumeelewana vizuri eh? Kwa mfano katika ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin. Sasa ikiwa dhali huipati, basi ujue ushabadilisha maana, ukasema labda wala dhali wadhe, au ikawa unatamka vinginevyo ambavyo inabadilisha ile maana, basi tayari umeshabatilisha sala yako. Umefahamiana vizuri eh? Wengine wana makosa mbalimbali, wengine wanasema sirata alladhina, wengine rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin, wanaingiza mimi, sawa eh? Wengine wanavuta la maliki yaumiddin. Hapana, ni makosa, unaharibu sala. Umeelewana vizuri eh? Tayeb. Katika mambo yenye kubatilisha sala ni fashu niyya. Jambo la mwisho katika kitabu chetu ni ile kuivunja nia. Fashu niyya ni kuivunja nia, bitaraddudi bilfasxi, kwa ile kuwa na shaka ya kuvunja, niivunje hii sala au nisivunje, nivunje nisivunje. Sawa, ile kuwa na taraddud, kuivunja ile nia kwa kuwa na taraddud, wa bilazmi alayhi, na kwa kuazimia juu yake. Kwa maana mtu akiwa na ana shaka, inategemea na kiwango cha ile shaka, lakini ile kwamba kuwa baina baina, kwamba hajui akate sala aendelee, ile peke yake ishakuwa inaharibu sala. Umeamua kumalizia, malizia kwanza, alafu utaendelea na mambo mengine, sawa eh? Umeamua kumaliza kuivunja swala, imalize, ivunje. La hukuamua hivyo, basi hakuna haja ya kutaraddad. Na uzuri mtu kabla hajaingia katika swala awe na azma, awe ana lengo madhubuti la kusali, na awe ana nia hasa, isiwe kwamba baina baina nasali lakini hii simu hii, sawa, kwa maana imepigwa simu anajiuliza nikate swala nisikate. Hayo hayatakiwi. Umekusudia kuswali, swali. Simu achana nayo, mazungumzo na watu achana nayo. Tuko pamoja eh?
Wa bil azmi alaina, kwa ile kuazimia, hasa ile kuazimia kwamba mimi bwana nakata swala, hiyo ni katika mambo yenye kubatilisha. Lianna istidamata niyati shartun, kwa sababu ile kudumu na nia ni jambo la sharti. Ile kitendo cha kudumu na nia ni sharti. Kwa hiyo ukiikata tu, basi maana yake hapo ibada zote zimeshaanguka. Tumeelewana vizuri eh? Kwa maana tokea unaanza sala mpaka unamaliza nia yako iwe moja tu. Tumeelewana mashehe? Naam. Kwa hiyo hizo au hayo ndiyo mambo yenye kubatilisha swala. Tumeelewana kimukhtasari kabisa, maana kitabu chetu ni mukhtasar, sio kitabu kikubwa ambacho kinaeleza mambo kwa upana wake, bali ni kitabu kidogo ambacho kinatuzindua sisi kuhusiana na fiqhi katika dini na mambo yanayohusiana na haya. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo yenye kubatilisha sala ambayo tunapaswa kujitahidi kuyaepuka na kuyasoma na kuyafahamu. Sawa eh? Na kwa sababu swala ndiyo msingi wa kila kitu. Ikiwa swala zetu zitakuwa ziko imara na madhubuti, basi mambo yote yatakuwa yako vizuri, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba as-salatu imadu ddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din, kwamba sala ndiyo nguzo ya dini, atakayesimamisha basi huyo amesimamisha dini, na atakayebomoa basi huyo ameibomoa dini. Na akasema wanazuoni kwamba man dayya as-salah fahuwa lima siwaha adya, au kama qala alayhi, kwamba yule ambaye atakayeipoteza sala, asiyeijali sala, basi kwa mambo mengine katika dini anayapoteza zaidi mtu huyo, hayajali kabisa. Kwa hiyo kigezo cha dini ya mtu nini? Ni sala. Ndio mmoja katika wanazuoni akasema kwamba idha raaita ar-rajula yatahawanu bis-salah faghsil yadayka minhu. Umefahamiana? Yaani utakapomwona mtu ana idharau sala, hajali kabisa wakati gani anasali, yeye anaendekeza zaidi kazi zake tu, ana akisali basi yani hajitahidi ile kuwemo ndani ya sala, kuhisi kwamba yumo ndani ya sala. Basi ukiona mtu namna kama hiyo, basi kosha mikono yako kutokana naye. Faghsil yadaika minhu, kosha mikono yako kutokana na mtu huyo, hakufai huyo manake. Yani mtu ambaye hajali sala huyo hakufai. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kipimo cha dini ya mtu ni sala. Kama sala haikusimama, manake hapo dini haikusimama. Katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla tutakuja kuangalia almas'alatu thamina, mas'ala ya nane, ma yukrahu fi sala, yale mambo ambayo ni makruhu katika sala. Lakini darsa hiyo biidhnillahi azza wa jalla itakuwa ni baada alhaji, baada ya hija biidhnillah, kwa sababu tupo katika matayarisho ya mwisho kabisa kwenda kuitekeleza ibada ya haji, sawa eh? Na kuwapeleka mahujaji na kuwaongoza katika ibada ile. Kwa hiyo inshallah leo tutakuwa tunafunga darsa yetu Mpaka tukisharudi insha Allah safari yetu hiyo tutaendelea kuwa pamoja biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo kwa leo tufikie hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.